Bana, stori kubwa ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa hivi ni kuhusiana na mwamba wa Lusaka Clatous Chama ambaye hivi karibuni aliweza kutambulishwa katika klabu ya Yanga, na ukipitia sasa hivi kwenye bio yake ya Instagram unaweza ukaona ni kwamba ni mchezaji halali kabisa wa Yanga, ingawa maneno yalikuwa ni mengi kwamba inawezekanaje, inawezekana kawa ni zengwe tu na hapa na pale and stuff like that. Kwa hiyo mpaka sherehe mbalimbali zimeweza kufanyika na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa changamoto inakuja ni kwamba kuna fahali mmoja anaitwa Stephane Aziz Ki ambaye amehudumu pale Yanga kwa muda wa misimu miwili, na pia inasemekana kwamba ujio wake, na maanisha ujio wa Chama, umeweza kusababisha yeye kuweza kugoma kusaini mkataba mpya kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Sasa sijajua kuna tatizo gani ama kulikuwa na ugomvi ama kulikuwa kuna changamoto gani kati ya Stephane Aziz Ki pamoja na Chama kwamba wasiweze kucheza timu moja and stuff like that. Lakini mazungumzo ya Yanga pamoja na Aziz Ki yalikuwa yanaendelea vizuri na alikuwa anaonyesha nia kabisa kuweza kuendelea kusalia katika klabu hiyo, lakini ameonekana pia sasa hivi amebadilisha msimamo na anataka kuondoka. Vilabu vya Kaizer Chiefs pamoja na Orlando Pirates, lakini pia vilabu kutoka Saudi Arabia vinatajwa kuhitaji huduma ya mchezaji huyo Aziz Ki ambaye ni top scorer wa ligi kuu ya NBC ya msimu uliopita. So ni moja kati ya story ambazo zinachanganya sana mashabiki wa Yanga. Ukiangalia kwa sasa hivi timu yao iko vizuri, timu yao inajengwa vizuri, ina mifumo mizuri na wachezaji wazuri, ina perform vizuri and stuff like that. Na Aziz Ki ni moja kati ya wachezaji ambao angewasaidia sana katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini wanashangaa ni how haya masuala yanatokea kwamba aondoke na Chama aweze ku take over kwenye klabu hiyo. So migogoro ni sehemu ya maisha katika taasisi kubwa kama ile, lakini tuone ni kitu gani ambacho kitaendelea. Rais Engineer Hersi Said amezungumza kupitia chombo cha habari kule South Africa na kuweza kuzungumza na kusema kwamba bado wako katika mapambano na vilabu vingine vinne ambavyo vinahitaji huduma ya mchezaji huyu, lakini swali linakuja ni kwa nini hawakuweza kukaa naye chini kabla mkataba wake haujaisha na vitu vingine. Kwa hiyo kuna dalili tosha kwamba hawakuwa na nia ya kuendelea naye, aidha yeye mwenyewe pia hakuwa na nia ya kuendelea katika klabu hiyo ya Yanga. So tusubiri tuone maamuzi gani yatafikiwa na kweli Chama ataweza kubeba mikoba ya Stephane Aziz Ki kama ambavyo alikuwa tegemezi katika msimu uliopita na vitu vingine kama hivyo. Hii ni NTV, bye bye.